Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameiagiza Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kuhakikisha changamoto iliyojitokeza ya ukosefu wa maji kwa baadhi ya maeneo ya mji wa Zanzibar inapatiwa ufumbuzi wa haraka ili wananchi waendelee kupata huduma hiyo ipasavyo.
Lengo langu ni kutoa taarifa kwa wananchi kwamba tatizo la maji kule mjini limesababishwa na changamoto hii iliyotokea huku. Nia na madhumuni ni kumaliza tatizo hili, na nimeelezwa hapa kwamba kuna pampu zishafika kutoka nje, zitafungwa mjini kule pia ili kusaidia kujaza lile tangi ambalo liko Saateni ili huduma ya maji mjini irudi.
Dr. Mwinyi ametoa agizo hilo leo wakati alipotembelea na kukagua vyanzo vya mradi wa maji unaopeleka huduma hiyo mjini Zanzibar, ambapo miundombinu yake imeharibika na kusababisha kukosekana kwa huduma hiyo katika maeneo mbalimbali ya mji wa Zanzibar kwa takriban siku 4 sasa.
Na kweli maadamu maji na kiangazi hichi tulichokuwa nacho, maana yake hata visima vyenu vifupi kama ilivyoelezwa hapa vitakosa maji. Kwa hiyo tulichoamua hapa na wataalamu walioko hapa ni kwamba katika visima hivi 7, basi kwa kuwa pampu zishafika hapa nchini, ziko bandarini, zitatolewa, tutakuwa tuna visima 7, na naagiza kwamba kisima kimoja badala ya kupeleka mjini, sasa tutengeneze mfumo wa eneo hili.
Rais Dr. Mwinyi amewataka watendaji wa ZAWA kuongeza kasi katika utatuzi wa changamoto za maji zinazoukabili mji, akibainisha matumaini yake baada ya baadhi ya vifaa ikiwemo mabomba kuwasili. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameitaka Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA kutengeneza mfumo utakaowawezesha wananchi wa maeneo ya Miwani, Kizimbani na Bumbwisudi kupata huduma za maji kupitia mradi wa maji safi na salama unaopeleka huduma hiyo mjini Zanzibar.